Kwa kunikaribisha.
Iko. Labda tu tukianza, umejulikana kama msemaji wa serikali wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na awali ulikuwa msemaji wa jeshi la Kenya. Maisha yamekuwa vipi tangu uelekee kwenye kaunti ya Siaya?
Mimi mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa kweli nimekuwa na bahati kuweza kuwa msemaji wa jeshi, baadaye kuwa msemaji wa serikali. Sasa niko nyumbani. Tunasema kwamba inapofika kila jioni ndege wote narudi wapi? Nyumbani. Mimi nimekuwa ni ndege, nimerudi nyumbani, lakini nasema pia pale ni nyumbani na lazima turudishe nyumbani kila siku, ambapo tunasema kwa kizungu must give back to your community. Mimi nikiwa pale Siaya nafanya kazi chini yake Governor James Orengo, na kule kazi ni sawa tu, maana yake ni serikali, japo kwa serikali ndogo, lakini ni serikali kama nyingine, na kazi tunachapa barabara. Ndio.
Kuna watu wanauliza, kwani serikali ya sasa ilikutimua ama uliamua tu mwenyewe uondoke?
Nadhani watu wengi watauliza hivyo.
Ndio.
Wengi watauliza, wala sikutimuliwa.
Mimi mmoja wapo.
Wewe kama mmoja wao. Mimi nasema kandarasi yangu, ma contract yangu ilikuwa niishe mwezi huu, mwezi wa 6.
Wasita.
Maana mimi kwa hiari yangu mwenyewe nikaamua tu kwenda nyumbani. Ndio nilienda nyumbani mwezi wa kwanza, yani Januari.
Yeah.
Nikiwa bado nina miezi mitano misita kwa contract yangu ya hapo awali. Umenielewa? Kwa hivyo sio kutimuliwa, ni uamuzi wangu mwenyewe tu kwenda nyumbani.
Sasa ngoja Bwana Oguna.
Ndio.
Ulienda nyumbani.